Kwanza kabisa wacha nichukue nafasi hii kushukuru gavana wetu Mama Susan Kihika. Alikuwa ameenda likizo kidogo, amerudi akiwa salama na ametuongezea wananchi na kura. Tunashukuru Mungu kwa gavana wetu. Wapi nduru ya Susan Kihika? Pia nishukuru wale viongozi wengine tumekuja nao. Sisi hatutachukua muda mrefu hapa kwa sababu kama vile gavana amesema, tumekuja hapa kusupport wale ambao ni wanabiashara wadogo wadogo. Watu ambao wanafanya biashara ya kutafuta riziki ili waelimishe watoto wao, lakini biashara zao ziko chini kidogo. Tunataka tuwainue wapate stock kidogo, waongeze ile capital wako nayo kama group, kwa sababu wakati tunaomba kura tulisema ni bottom up. Bottom up ni kuhakikisha kwamba ule mtu ako na stock ya 5000 anawekwa jeki inakuwa 10, 20, 30,000. Si namna hiyo? Sio ndio bottom up? Ama bottom up ni nini tena? Kwa hivyo hiyo ndio kazi imetuleta hapa. Vile vile niseme ya kwamba tuko hapa kwa sababu ni tuko na wajibu wa kueleza wananchi wapiga kura mahali tumefikisha ajenda ya maendeleo ambao mlitupatia miaka miwili imepita sasa. Unajua serikali yetu tulitembea hapa na Rais William Ruto siku hiyo akiwa deputy president, na tukaomba kura yenu, Mungu akawajalia na akatujalia, mkatupigia kura, tukachukua nafasi tofauti tofauti za uongozi tukiongozwa na Rais William Ruto. Tulisema siku hiyo ya kwamba tutakazana at least kupunguza gharama ya maisha, kwa sababu siku hii tu bei ya bidhaa muhimu dogo, kwa sababu ule ugonjwa wa COVID-19 ulisababisha uchumi wa Kenya ufungwe kwa zaidi ya mwaka na nusu, karibu miaka miwili, hakuna biashara ilikuwa inaendelea. Ile biashara tulikuwa nazo tukafunga, tukajifungia nyumbani mwezi moja, miezi sita, mwaka, mwaka na nusu, uchumi ukaharibika. Neguo kana teguo? Si ni kweli? Alafu kwa sababu hiyo ndio unaona ya kwamba wakati uchaguzi ulifanywa, immediately baada ya uchaguzi, kuna wenzetu walikuwa wanafanya maandamano wakiweka sufuria kwa kichwa kwa sababu bei ya unga ilikuwa 230, 240, 250 kilo mbili. Katika miaka miwili ambayo imepita tumefanya juhudi na tumefanikiwa kiasi, hata kama hatujafikisha mahali tungetaka ifike. Tukaona ya kwamba bei ya unga iko 230 kwa kilo mbili, 240 kwa kilo mbili, ni kwa sababu bei ya fertilizer iko juu. Fertilizer ambayo tunatumia katika mahindi yetu, fertilizer ilikuwa inauzwa kwa wakulima shilingi 7,000 kwa gunia moja, tukapunguza ikakuwa 2,500. Hiyo ndio moja ya mbinu tulitumia ya kurekebisha kiasi bei ya unga ikateremka, sasa iko around 150, lakini bado tungetaka iteremke zaidi ikuje 100 ili wananchi wengi wawe wanajimudu kimaisha. 2022 petroli lita moja ilikuwa 217. Watu wengi ambao walikuwa wanaishi karibu na mpaka wa Kenya walikuwa wanaenda kununua mafuta katika nchi jirani.
Watu wa Namanga walikuwa wananunua mafuta pale Tanzania, upande wa Tanzania. Watu wako Busia Kenya walikuwa wanavuka kule Uganda kutafuta petroli. Pale Moyale walikuwa wanaenda Ethiopia. Kati ya mwezi wa 9 2022 na sasa, serikali ya William Ruto imekazana kila mwezi, kumekuwa na mafuta inapunguka kila mwezi. Mahali tulikuta 217 per liter, leo tumeiteremsha kwa zaidi ya shilingi 43. Petroli sasa lita moja ni 165. Tunataka kukazana ishuke hata zaidi. Vile vile bei yetu ya kahawa, ile sehemu inakuza kahawa sana sana Mount Kenya na sehemu zingine ambazo zinakuza kahawa, kilo moja ilikuwa inanunuliwa shilingi 50 2022. Leo tunalipa kahawa shilingi 110, 120, 130, 140, pale Embu imekaribia 150. Maziwa 2022 ilikuwa inanunuliwa shilingi 27, 30, 33. KCC sasa inatununulia maziwa na shilingi 50, lakini pia tunataka ipande hata zaidi ya hapo iliko saa hii. Kwa hivyo for the last 2 years, hiyo ndio tukikazana nayo kudhibiti uchumi ili gharama ya maisha at least itupatie nafuu kidogo. Shilingi ya Kenya ilikuwa imeshuka thamani, ulikuwa unahitaji shilingi 165 ama 167 ndio upate dola moja. Jamii ya Naivasha hapa na hii area ya Nakuru ni jamii ya wakulima na wanabiashara ndogo ndogo. Kweli si kweli? Ile mali tunanunua madukani inatoka China na huko ng'ambo. Wenye kuleta lazima wabadilishe shilingi ya Kenya wapate dola, ndio walipe mwenye mali, ndio wakuje watuuzie hapa Naivasha. Kwa hivyo dola ikiwa juu, shilingi ya Kenya thamani ikiwa chini, utahitaji pesa mingi ya Kenya kupata dola ya kulipa container moja. Na kwa hivyo bei ya bidhaa hapa Naivasha itakuwa ghali kwa sababu dola, I mean shilingi iko na nguvu kidogo, haina nguvu. So tumeboresha. Today $1 is exchanging for 127, 128, 129 shillings. Na imetoka kutoka 167 imeteremka imekuja 127. Hiyo ni ya kujaribu kusaidia uchumi, wananchi wasiumie sana, na tungetaka ishuke zaidi so that you only need 100 shillings, 120, 110 to get $1 kwa wale wako kwa biashara. Vile vile tukasema wakati umefika kila mtu ambaye anafanya jambo fulani kujikimu kimaisha hawe na nafasi nzuri ya heshima ya kufanya kazi yake. Tukasema kazi ni kazi, wera ni wera, mboka ni mboka, kazi ni kazi. Kweli si kweli? Hakuna kazi iko na aibu. Ule ambaye ni mchuuzi, ule ako na duka yake kidogo kioski, ule mwenye supermarket, ule mwenye anahangaika anauza vitu yake, mama mboga anauza mambo kidogo kidogo, hiyo yote ni kazi, kwa sababu hiyo kazi ndio inaletea hiyo familia mkate wa kila siku. Tukasema hivi tukiomba kura ya kwamba tutahakikisha mama mboga, wachuuzi, watu wa vioski na watu wanafanya hii biashara ndogo ndogo ya rejareja wapate mahali pazuri, soko ya kisasa, wafanyie biashara zao katika soko ya kisasa. Saa hii wakati tunaongea, serikali ya Kenya inajenga Masoko 400 katika kila kaunti katika Jamhuri ya Kenya. Hapa Nakuru, Nakuru County, masoko yale yanajengwa ni masoko 17 na mengine 6 yako katika utaratibu wa kupangiwa ndio yaanze. Juzi